Bwana, karibu sana tuzungumze soka J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali na leo niko na Dominic Salamba. Tunazungumza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imetamatika, vile ambavyo reactions zilivyokuwa ndio kitu ambacho tunakichambua. Lakini kikubwa, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Dominic Salamba huyu hapa. Habari za siku nyingi kaka?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Safi kabisa watu, tunashukuru Mungu. Leo tumekutembelea bwana, tupate mawili matatu ya soka.
Ndio.
Yes. Tumetazama michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans Simba Sports Club. Kikubwa ambacho kinajadiliwa Simba Sports Club baada ya kupoteza mchezo. Simba wamekuwa mashabiki wao wakitoa, yani kama wakiangusha mizigo, tunasema wakituma salamu kwa viongozi wao. Tunaona vile ambavyo wanatoa lawama. Labda pengine Simba wapi ambapo wanapokosea hivi sasa? Tuanze moja kwa moja hapo, maana mchezo tayari wameshapoteza.
Wanakuja kulalamika kwenye matokeo baada ya kuangalia mzizi ni nini wa matatizo. Mzizi wa matatizo haya yote, wote wanahusika. Yaani viongozi wanahusika na mashabiki pia na wanachama wanahusika. Kwa sababu wote walikubaliana sawa katika mazingira ambayo hawakupaswa kukubaliana. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia tokea timu hii ni msimu wa 4 ina struggle na kwenda msimu wa 5. Lakini wamekuwa wana the same style ya kuweza kusajili, the same style ya kutibu mambo yao, the same style ya kulalamika, the same style ya kupata matokeo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kuna culture ambayo waliitengeneza wote. Ni watu ambao timu yao walifanya kama vile ni yai. Hutakiwi kuigusa, hutakiwi kuizungumzia, hutakiwi kuikosoa. Ni timu ambayo wakati wote inatakiwa isifiwe kwenye kila maeneo. Na hiyo imeenda ikaingia mpaka kwa watu sasa, mpaka kwenye vipindi vya redio, wachambuzi, most of them. Inapokuja issue ya Simba unaizungumza kwa kulembalemba kidogo hivi yani. Mchezaji wa Simba haonekani kama amekosea sana, lakini timu nyingine hivyo imeenda ile imeingia. Sasa ile ni tofauti na mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, mchezo wa wazi. Kwa hiyo ikapelekea wakajisawa hata kwenye usajili, wakaanza kusajili kawaida wakiamini bado wapo kwenye jina kwamba ni klabu namba 5, namba 6 kwa ubora. Kwa hata kama leo ukimchukua Babu Wale akaenda pale atacheza tu kwa sababu ni klabu namba 5. Kumbe hawajui kwamba ile klabu namba 5 kwa ubora haikupatikana from nowhere. Investment yake haikuwa sawa na timu nyingine. Ukiangalia investment ya kina Pascal Wawa, investment ya kina Lalibwalia, investment ya kina Deokanda, wakina Kagere, wakina Mugaru, ilikuwa ni investment Miquissone, kina Chama. It was big investment ambayo ilifanyika, ndio ikaleta yale matunda ya kwenda mpaka katika hatua ambayo imefikia, na leo hiyo imeendelea kujivunia. Sasa wakafika hatua wakaanza kupunguza sawa gharama ya kusajili. Ikaanza kupungua, ikaanza kupungua. Wachezaji wa kawaida wanataka wageuze, yaani unamchukua mchezaji wa kawaida wanataka wampigie promo awe mkubwa. Yaani leo hii tupige promo ili kumfanya Morris Abraham awe kama Pacome. Leo hii tupige promo ili kufanya Yakubu awe kama Diarra. Leo hii haiwezekani. Utapiga promo, utapamba, utaandika makala, utapanda kitu cha siku, uko utasoma pale pale. Na nikasemaje? Kabla hawajaanza kupiga makelele siku Matola nani? Kesi kuna waambia kikosi chao unaweza ukakompare na kikosi cha Azam, unaweza compare na Singida, unaweza compare na Yanga. Yaani one against one inawezekana. Utagundua wao wana kikosi kidogo ambacho sio bora kama timu nyingine. Wachezaji wangapi wa Simba wanaweza kwenda kuanza kwenye hizo timu? Hasa kama wengi hawawezi kwenda kuanza, leo unashangaa nini kosa kombe? Unashangaa nini kufungwa na Azam? Unashangaa nini ukifungwa na Singida? Unashangaa nini ukifungwa na Yanga mara sita mfululizo? Kwa ni kitu ambacho yani mimi sijui ninachokilalamika, yani hawajui wanachokihitaji. Ndio maana leo wanza kuona wanashinda na Mbeya City wanakuambia Matola apewe timu. Leo akifungwa afukuzwe. Kwa hiyo watu ambao ni kama vile hawajui wanachokihitaji. Yani they don't know. Hawajui wanachokihitaji. Sababu mechi ya Mbeya City na mimi niliwaambia kwamba hii mechi inawapumbaza kwa sababu walichokipata ni kwa sababu Mbeya City walikuwa pungufu kwa muda mrefu wa mchezo. Kwa hiyo haya matokeo, ubora ulioonekana si ubora wa Mwalimu Matola, sio ubora wa wachezaji wao, lakini madhaifu ya Mbeya City kuwa pungufu ndio yamewafanya wapate matokeo. Lakini sio clear picha kwanza kudiscuss. Vikapita vipindi, zikafanyika analysis za mtu mmoja mmoja, baada ya pili na nani vikazungumzika. Sababu kutana na Azam tena wamefungwa na Azam ikiwa haipo katika kiwango bora. Azam alifanya makosa mengi sana. Angekuwa kuna timu nyingine ambayo ilikuwa ni bora, alikuwa anafungwa Azam. Lakini pamoja na makosa yao yote, magoli 2-0.
Sema pia Ibenge amechangia pakubwa sana kwenye ushindi ule.
Pakubwa sana, na ndio yeye ndio alikuwa ni master of tactics.
Amewazidi mechi yote ya ufundi Simba. Kwa sababu kilichopa ushindi matokeo ya Azam sio wachezaji, ni Ibenge. Kaangalia akajua na weakness hii, kaingizia watu wawili Akaminko na Saduni, kamaliza mchezo.
Kabla ya mchezo huu kuna watu walikuwa wakisema kwamba Ibenge zilipendwa. Kwa ulivyoona katika mchezo wa jana, Ibenge ni kweli ni kocha ambaye labda muda wake umepita?
Ibenge ni kocha mkubwa. Kinachomwangusha Azam sio mbinu. Kinachomwangusha Azam ni wachezaji kutokuwa na ile motivation. Hiyo tu ndio inamwangusha. Wachezaji hawako motivated. Jana ukiangalia ujue kwa ukubwa wa mechi ya Simba na Azam, utegemea kuona wachezaji wa Azam wakiwa wafanya makosa mengi. Jana angalia makosa ambayo alikuwa anafanya mtu kama Nado. Pamoja alifunga goli, lakini jana alikuwa yuko so down. Yaani kama sio mechi kubwa anacheza, kama yuko mazoezini. Mwangalie dogo yani Zidane Sereri ambacho alikuwa anakifanya. Beki wao yo Diaby, makosa ambayo alikuwa angalia ile tempo ambayo alikuwa nayo Faisal. Ni kama sio mechi kubwa. Mtu acheze akiwa na pressure, kwa hiyo iko ndio kinacho waathiri wa Azam. Si kwamba mwalimu, hapana. Mwalimu yuko very clear. Makosa mengi ambayo alikuwa anayafanya ni ya mtu mmoja, sio ya kimfumo. Mtu kapewa mpira, badala aende anapiga pasa na pasia.
Unafikiri kwa nini kwa hivi siku za karibuni makocha ambao wanatoa Simba, tulimuona kwa Dimitar Pantev, sasa hivi tunaona kwa Matola, Jean Charles Ahoua amekuwa na nafasi tena kwenye kikosi. Tukiangalia msimu uliopita ndio mchezaji mwenye namba kubwa Simba.
Nilishawaambia nyinyi mule hamna mchezaji, mlimpigia promo. Si mlikuwa mnanibishia hapa. Mimi niliwaambia kwamba Jean Charles Ahoua ukimchukua na Chasambi, Chasambi ni bora, mkawa mnielewi. Mkawa hata mnielewi. Lakini mimi nilikuwa naona mbali ambako nyinyi mlikuwa muoni. Hakuna mwalimu ambaye ataweza kumaccept kwa aina ya mpira wake. Kwa vile anavyocheza, unless uwe very exception, uwe na vitu multi talent, ndio mwalimu atakutumia. Yaani kwa staili yake ile kutokukaba, kutokukimbia kiwanjani, uwe na special package ambayo mwalimu akupange, yani aamue kurisk vitu vingine kwa ajili yako. Lakini kwa kiwango kile uchezi. Lakini mliamua kumtengeneza, mkamtafutia mazingira, akapiga penalty, anashinda, penalty anashinda, baadaye mpaka mtakaje kwa MVP, yani sambo gani kweli?
Tutegemee sana kwa aina ya uchezaji wake atasugua benchi.
Atasugua sana. Yaani hawezi kumtoa mtu yote, hawezi kumtoa Chasambi, hawezi kumtoa Kibu Denis, hawezi kumtoa jana Morris Abraham, hawezi kuwatoa. Ana uwezo wa kawaida. Kwa sababu mpira ni moment zote mbili.
Maana kwenye
Tulikuwa na mpira, tulikuwa tuna mpira. Mchezaji hata aina akimbia ajichoshi.
hilo mashabiki wa Simba wanatupa lawama. Mfano siku ya jana wasema game ilikuwa inamhitaji Jean Charles Ahoua, Kibu Denis ilikuwa mapema sana.
Ukifungwa ndugu yangu, chote kile unakikumbuka. Chote kile utakikumbuka. Ukishafungwa yani lolote utakuja kulikumbuka. Basi wangeomba mwamuzi sasa awaruhusu waingie 18. Yaani ukishafungwa kila kitu utakilalamikia. Lakini malalamiko yao hayana reality kwa sababu wao ndio wametengeneza. Msimu wa kwanza mnakosa ubingwa, msimu wa pili the same style, msimu wa tatu, wa nne amshtuki tu. Kila msimu naambiwa hapa vinakuja vyombo, wanakuja wachezaji ambao hata hawana profile, mnashangilia tu juu.
Kwa approach ya game ya jana, pengine ulikuwa unaona Matola kitu gani alikuwa anataka kukifanya kwa aina ya kikosi chake alichoanza nacho?
Mimi ambacho nilikuwa nakwambia tu ni kwamba aliingia na mbinu moja hiyo hiyo. Aliingia na mbinu moja. Yaani jana ulikuwa uwaoni Simba wakiwa na mpango wa kushambulia kama timu. Ila ulikuwa unawaona wakienda kwa kasi wakisubiri Azam wafanye makosa ili waweze kuyatumia kutokana na wachezaji wakubwa walionao. Ndio nilichokiona. Lakini hawakuwa katika ile, yaani unaona kwamba sasa kuna watu, kuna plani wanaitengeneza, pengine washambulie kushoto, washambulie kulia, haikuwepo.
Simba imekuwa ikionekana butu sana, japokuwa na wachezaji kama mbele pale kuna Selemani Mwalimu, pale kuna Mukwala, kuna Jonathan Sowah ambaye alienda Simba kwa kishindo kikubwa sana. Shida iko wapi?
Shida kwa maana ya
Yaani wana washambuliaji wazuri wengi ambao wanaonekana pengine ni wazuri.
wazuri mmewapigia promo. Yaani wazuri mmewapigia promo.
Jonathan Sowah
So ameenda Singida amefunga magoli mangapi? 10 na ngapi? 13. Katika magoli yao magoli mangapi alikuwa na penalty? Fuatilieni, fuatilieni, fuatilieni. Yule mshambuliaji ni wa kawaida. Alikuwa kwenye timu ambayo ilikuwa haina pressure. Mshambuliaji ambaye hakabi, atafuti mpira, anataka awekewe. Amekwenda Simba, anafika pale, akipata mpira Mpanzu anafikiria kufunga yeye. Akiingia Kibu anataka kufunga yeye, neni mkubwa. Jinchezi ya wa anataka afunge, sababu msimu ujao uliopita alifunga. Nani Morris Abraham anataka afunge. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha ziada ili uweze kufunga brother. Singida waliamua kumpa timu. Na anafika katika magoli yake karibia nusu ni mikojo penalty alipata.
na kwa sio kipaumbele kwa walimu. Tunaona mara nyingi Mukwala, Sema ni mwalimu na wapata nafasi.
Atengenezi uwiano. Yaani mpira wa sasa hivi hauhitaji kuwa tuna mtu ambaye anakaa pale mbele. Huko tunaenda tunahama. Sasa timu inabidi iwe na uwiano. Tukiwa tuna mpira unatusaidia nini? Tukiwa tuna mpira ndio maana wazao Yanga Dube anamtumia, anawasaidia kwa sababu anatengeneza uwiano. Timu ikiwa ishambuliwi unamuona ndani anakuja anachukua mpira, anaanzisha, anatoa. Ikiwa na mpira unamuona mbele. Ndio mpira wa kisasa. Lazima utengeneze uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa.
Simba wafanye nini? Pengine haya yote yaishe, warudi katika ubora kwenye
Waamue kwanza moja. Yaani wasikupikie misimu. Waamue tu. Sababu kwa maana ya leo hii ghafla tu upate kocha kama cha Yanga haiwezekani. Ni very expensive. Amua kutengeneza timu. Punguza malengo. Kwamba niamue na vijana wakina Gremoli, sio kina Moses Abraham na wakina Nangu, niwape ya time. Nisiwe na malengo makubwa, niweke malengo tu ya kawaida. Nitachukua nyota hata watatu wageni wapya wenye uwezo wa hali ya juu waje kuongezeka. Msimu mwingine nitaongeza mwingine. Ndio namna ya kutengeneza timu. Kwa hivyo. Lakini sio unachukua vijana wadogo wale wanakuja nataka kushindana Yanga na Azam. Kwa hao kina Nangu haiwezekaniki. Haiwezi.
Kwa mashabiki wa Simba pengine huu mwezi dabi imeahirishwa, ndio ulikuwa mwezi wa dabi. Morali tayari imeshuka. Ama pengine unavyowaona tu wanavyoreact.
Watulie kwa sababu hii timu wao wenyewe ndio wametaka iwe hivi. Yaani wao wanalaumiwa na viongozi wao. Wao ni wote walaumiane. Hata viongozi bado walaumiane. Yaani hizi lawama za kwao wote, wote wanastahili kulaumiwa wote.
Sio viongozi tu.
Sio viongozi wote wanastahili kwa sababu je, kwenye vile vikao vyao ambao wanakuwa nakaa wanakuwa wanaongea nini? Sio kwenda kushangiliaga tu kule. Hawahoji. Wewe unafunga msimu kwanza na Yanga naonewa. Wa pili marefali, wa tatu naonewa. Wakaja wakati mpaka waamuzi kutoka nje naonewa. Sasa unaona? Kwa hiyo unakuwa umekaa katika mazingira ambayo wewe unaonewa tu. Uangalie timu yako. Yaani kila mechi sababu mara Kamara, mara Manula. Leo ameondoka Manula kwa ajili ya kusingiziwa tu goli 5. Mara Kamara akaja kaitwa tumesikia. Mara bado tunaambiwa si Mpanzu. Akaja nani mwingine yule kipa cha kipao cha Simba naye ndio Kamara naye. Kwa hiyo kila siku badala ukae uangalia Yanga wananizidi wapi, wewe unabakia tu utafuta tu sehemu. Mara waamuzi wanabeba Yanga. Wakaja waamuzi kutoka Egypt. Hawana mtu yoyote. Bado unapigwa. Kwa hiyo kila siku wewe ni mtu excuse, haitakiwi. Kwa hiyo hawaoni hiyo kitu. Kubali kwamba napigwa, wako bora. Tuanze kutafuta bora. Yanga inatafuta bora wao wao. Ndio walimchukua Chama, wakamchukua kupitia na Amistambwe, na wengine waliochukua. Walijua kwamba ili uchukue ubingwa mbato Simba ni lazima uwe na timu bora kuliko ya kwao. Ndio ni hiyo tu. Yaani issue siri ndio hiyo tu, hamna kitu kingine chochote kile. Lakini ukianza kuwa na shift burden na kuwa na excuse, hautakao kufanikiwa kwa sababu kila siku unatafuta lawama. Ndio maana jana bado angalia timu yao wanaanza Matola. Mara wengine hatumtaki Mangungu. Hasa pale Mangungu afanya nini Mangungu?
Mpaka msemaji hawamtaki.
Sasa angalia, sasa msoja anacheza mpira.
Upande wa Young Africans chini ya kocha Pedro, tunaona Pedro vile ambavyo kwenye msimu huu vile alivyofika na anavyoendesha Young Africans. Na mara ya mwisho tukitazama Young Africans, mchezo ambao alipoteza ulikuwa ni mchezo dhidi ya Tabora, kitu kama hicho.
Bado hajakuwa vizuri kwa sababu timu amekuta katikati na timu ipo kwenye transition, ana kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo lazima afanye kazi ya kutosha ya kufanya ili afikie kwenye bora ambao anataka, kwa sababu tayari unakuwa unaiboresha timu ipo kwenye mashindano, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo lazima aweze kuendelea kujituma, aweze kuendelea kuorganize, aendelee kushinda ili atengeneze confidence ili iweze kuwa rahisi kuweza kuinsert vitu vipya kwenye timu yake.
Kuna watu wanaona tayari Pedro kama anaweza kufanya vitu vikubwa tofauti labda alichofanya Gamondi na Nasreddine Nabi, unakiona?
Inawezekana kwa sababu ana kundi bora kuliko walimu wote waliopita. Kundi ambalo yuko nalo ni bora sana. Kwa hiyo akiweza kuliinua na kulipa morali na likaingia katika mfumo atafanikiwa, kwa sababu ni kundi ambalo liko most talented compare na Yanga nyingi ambazo zilizo kupita.
Tukitazama aina ya kikosi Young Africans msimu huu kilivyo, pengine tunaweza kusema bado tukipe muda sana au dirisha dogo waingie tena sokoni.
Lazima waingie sokoni kutokana na michuano ya klabu bingwa, kundi lililopo sio kundi rahisi. Kwa hiyo itabidi waingie sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine wakati ambaye atakuwa na uwezo zaidi ya Dube na Mzize, kwa sababu alikuja Borel kwa maana kwamba aje kupikia, lakini ameshindwa kukliki katika hao wawili. Kwa hiyo lazima atafute mtu mwingine ambaye atakuwa na extra na ni ubora zaidi kuliko hao.
Katika maeneo mengine pengine tukiona upande wa kiungo mzuiaji, kiungo mkabaji, labda na maeneo ya kiungo hakuna labda namna yoyote kufanya usajili eneo hilo.
Kwa ulinzi sioni sababu, lakini nafikiri kwenye labda kwenye attacking wanaweza kaongeza mtu. Yeah.
Maana kinachoonekana kama upande wa Young Africans katika eneo la kiungo kuna baadhi ya wachezaji ambao wa msimu uliopita bado wana nafasi kubwa tofauti labda ambao wamesajiliwa na ilikuwa inafanyika promotion kubwa.
Issue ya kuingia kwenye mfumo sio kitu kirahisi. Mnasahau tu hata Pacome kuingia tu kwenye Yanga. Kama unakumbuka, mpaka tukaanza kuhoji. Katambulishwa haonekani. Au ushasahau?
Aziz Ki mwenyewe alifika kwa kuchanganya tu mpaka watu wakaanza kusema mmepigwa au sio huyu. So, ushasahau. No, na nani Lomalisa alivyokuja kipindi kile Mtambala. So the same. Kwa hiyo kuna wakati lazima wachukue nafasi taratibu. Hao watu sasa ni kuwa wanaenda wanaweza baadaye wakaja wakashangaa wakaja kuwa ndo mashujaa wa klabu yao.
Pacome Zouzoua msimu huu unaweza kuwa msimu wake bora pengine tofauti na msimu uliopita, maana msimu uliopita pa mwisho ilikuwa ndio inazungumziwa zaidi, huu ndio MVP wa msimu.
Mpaka sasa hilo limeonekana kwamba Yanga roho yao ni Pacome. Kwa sababu yeye ndo amekuwa akifanya maamuzi ambayo wakati mwingine timu inakuwa imeshindwa kuweza kuyafanya. Ndio key player wa Yanga. Ukiangalia Yanga kwa ameshakwama basi anaamua na mechi inawezekana. Kwa hiyo kimsingi msimu ni msimu wake na ndio timu iko mabegani kwake. Kwa hiyo ndio anaweza kaamua timu iende wapi kwa kile ambacho anacho.
Neno lolote la mwisho kwa wadau wa soka, mashabiki wengine hivi sasa wana furaha, wengine hivi sasa bado kwenye mitandao ya kijamii kwa hawashi data.
Tupende mpira, mimi ndo kauli yangu kila siku. Tupende mpira. Hizi timu zipo tu. Tukipenda timu zaidi ya mpira ndio yale watu wanalia, mtazimia, mtakufa.
Sasa bwana, neno la mwisho kwa brother pa Dominic Salamba, tupende mpira. Ukipenda mpira basi kila kitu kitakuwa sawa, sio kupenda sana timu. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nami. Comment yako ni ya msingi sana, sisi tukiwa hapa wawili, mimi na Dominic Salamba, wewe ni watatu ambao unaweza kuachia comment yako hapo. Lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, na nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam ili uweze kujipatia huduma poa, huduma nzuri kabisa, bei nafuu, affordable, bei rahisi kabisa kwa Mtanzania. Lakini bei hiyo nafuu utatoka kishua kabisa na utatoka kifahari. Shilingi 2000 za Kitanzania unanyua mtindo wote wa nywele na fashion pale kwa kaka na wadada, yani unisex, mitindo yote pale inanyolewa. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia kuna tawi jingine pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wale wakazi wa Kigamboni basi fika pale Kigamboni Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pia pana saluni ya kike. Kuna huduma nyingi zimeongezwa na zimeboreshwa nyingine kama kutengeneza kucha, kupaka rangi za jeli pale. Kuna huduma kama za kupaka makeup, wale wadada ambao wanapenda kubandika kope, huduma zao zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Wale ambao wanazingatia ngozi zao, scrub, facial, pedicure, manicure zote zinapatikana pale. Lakini kwa wakazi wa Tuangoma tumekusogezea tawi jipya kabisa pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea mambo hayo yote, mandhari ya saluni, vifaa vinavyotumika na wateja wetu wakipendeza. Kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.